Kwenye 132 ni huko. Jina lake ataje?
Jina lako nani? Theodora.
Theodora.
Theodora George. Theodora George. Huyu hapa.
132.
132.
Ehe.
133.
Lea David.
Lea David. Brother 141.
Vanderin.
Nani?
Vanderin.
Vandele. Vandele. 141.
Cornel.
Yes.
Kaka, hao ni wafanyakazi wako ofisini kwako na unafanya nao project kubwa tu, sijui umenielewa, lakini una date nao kwa njia tofauti tu, unajificha.
Naam. Ndio. Ndio.
Lakini leo kumetokea na ubadhirifu wa pesa kwa njia moja au nyingine, au mmoja wapo ameshiriki, huyu wa katikati ndo amechukua hela kubwa, lakini huyu kachukua kidogo.
Ndio.
Lakini katika kubishana kwenu, wakati unaonya sasa, mmoja anachukua ile nafasi ya kama kujitambulisha, baby I'm sorry, this is a mistake. Sasa wakati anajibebisha, mwingine na msurprise. What? Sasa tunatoka kwenye kazi tunaingia kwenye kitu kingine. Tunataka tuone mapokeo ya kitu kingine, unakipokeaje? Sijui umenielewa? Mnazungumzia habari za kazi, hawa ni wafanyakazi wako na wote mna date nao, lakini una siri zako na una sababu zako. Lakini kila mmoja umempa ahadi yake, mimi nitakuchumbia, mimi nitakuoa, mimi nitakujengea nyumba, huyu umemwambia hiki, umemwambia hiki. Lakini katika kuongea wanaona umechachamaa sana. Huyu dada wa katikati akwambia, baby I'm sorry, this is a mistake, haiwezi kujirudia tena. Huyu anasurprisika. Umetoka kumwambia tu jana kwamba baada ya miezi miwili mitatu mnaingia kwenye mkatale wa ndoa, inakuwaje? Nataka mpeane nafasi, talking pose tunazihitaji. Tunahitaji wafanyakazi, hatuhitaji wadada wa mtaani wa pa, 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 yani ile heshima ya kazi.
Sawa sawa.
Okay, stand by. Stand by. Naomba usituzibe hivi, uishie hapo dada, usiende, utakuwa nje ya kazi.
Kwa hiyo tunachezea tu hivi.
Mnaweza mkageukiana kidogo lakini sio sana. Okay, stand by. Na wewe ndio main character wetu eh.
Sawa.
Action.
Ana. Hebu niambieni kweli. Hii pesa imekwenda wapi? Hii pesa ni ya watu jamani. Hebu tuangalieni hizi kazi za watu. Hii hela inatakiwa yote ionekane kwenye akaunti. Lakini naona tu huyu anaingilia huko, anatokea kule, huyu anachoniambia hiki hakieleweki. Hii pesa iko wapi?
I'm sorry mpenzi wangu. Naamini katika muda haiwezi kabisa kujirudia. Mambo yatakaa tu vizuri, usijali, kila kitu tutakihandle.
Nimesikia vizuri au nimesikia vibaya? Mpenzi wako?
Ni nini ambacho hujui?
Mary, sikiliza, wewe sikiliza.
Mpenzi wako tangu lini?
Masuala ya mapenzi hapa mimi siwezi kuyaelewa.
Yeah.
Mimi ni mpenzi wako.
Sikiza nikwambie Milton.
When? Yani tangu lini?
Unajifanya ufahamu kitu chochote kati yangu mimi na wewe?
Steve, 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 naomba Steve, naomba Steve nyamaza. Steve, sorry.
Kwa nini hapanic?
Naomba samahani, naomba niambie. Naomba niambie una mahusiano na Teo?
There is no love affair hapa.
Una mahusiano na Teo?
Wewe, ninachohitaji kujua hii pesa iko wapi?
Uni?
Kwa nini hapanic? Nahitaji kujua kwa nini Lea akapanic.
Naombeni pesa nijue iko wapi. Alafu sikiliza.
Usiniambie habari za pesa. Nataka kujua mahusiano yetu. Kwa nini Lea panic?
Naomba unisikilize. Habari ya
Ukweli, nataka ukweli. Kwa sababu umeniahidi nini? Umeniahidi vingapi?
Mary, Mary, hili tutaliongea.
Unawezaje kufanya? Yaani unawezaje
Mary, wewe msikize.
Utaongea kitu gani?
kufanya?
Kitu gani ambacho utakiongea?
No, no, nyamaza, nyamaza. Nyamaza kimya. Nataka niongee, wewe umeongea. Nataka nizungumze.
Sasa
Unataka kuniambia unanichanganya mimi na Lea?
hebu nisikilize. Hii ni ofisi. Hayo ninayotaka kuyainua hapa ni si yangu wala si yako. Ninacho
Asanteni. Tunashukuru sana. Dada, namba yako ngapi? Okay, sawa. 133, 132, 141. Okay, sawa, asante. Ah, tunawaruhusu. Naomba niwape sini ya Kiswahili kabisa.
Yeah. Oh my God. Kuwa na amani darling. Yaani hivi kabisa. Kuwa na amani, sawa eh? Mimi nimekupenda. Kabla hata hujacheza.
Wewe Neila eh?
Mimi naomba niwape sini yangu ya Kiswahili kabisa. Nitawapa na nafasi nyingine.
Na wewe Rani eh?
Wewe Apollo simama hapo.
Wewe Rani eh?
Wewe hapo ulisimama hapo umekasirika sana kwa sababu ulimwazima nguo yule kule, umemwazima kitopu chako. Lakini wakati unakutana nao hawa wawili, huyu huongei naye, amevaa hicho kitopu chako. Sijui umenielewa? Sasa unaanza na yule pale, lakini huyu naye hakujua kama kile kitopu alichokiazima kwa huyu kama ni cha kwako. Na nyinyi watu hamuivi, yani story hazifanya nini? Haziendi. Kwa hiyo kila mtu anamshutumu mwenzie kwamba unanipa uchafu gani huu nivae, na wewe unachukia nguo yangu unaita uchafu, lakini wewe utakuwa kwenye wakati mgumu zaidi. Unawishi kama kuwa please, lakini unajikuta wewe una makosa zaidi. Mmenielewa au nirudie tena? Toeni basi sauti.
Umeelewa wote?
Okay. Yaani nyinyi sio wazungu, ni Waswahili kabisa. Ehe. Okay, stand by. Stand by. Action.
Sogea.
Usivuke hapo, utatuziba. Sogea mbele kidogo.
Sogea. Sogea mbele.
Usivuke hiyo X, ehe. Hapo hapo.
Joseph, nani Mvungi, sogea huku kidogo.
Ehe. Hapo hapo. Ehe, na wewe ehe. Okay, stand by. Action. Mna dakika 2 tu.
What, mom?
Nini umefanya hapa?
Kwani kuna shida gani?
Hamna shida yoyote. Kwani kuna kitu kimeharibika? Hamna kitu kimeharibika.
Unaongelea nini baba?
No, sikia. Ngoja nikwambie, sio kama nimempa kwa ubaya, ila listen, sio kama nimempa kwa ubaya mama. Yes, binadamu tunasaidiana.
Kunipa nini?
Kola, tulia, sikia mama.
Unaongelea nini?
Sikia.
Wewe unajua kipi kinaendelea kati yangu mimi na huyu hapa? Alafu unaona umeenda kufanya nini hapa?
Kwani umefanyaje?
Hakuna kitu kimeharibika.
Si unieleze?
Kwani kuna kitu kimeharibika? Hamna chochote kitu.
Hakuna kitu kimeharibika, hakuna kitu. Manake nini?
What's going on? Naomba mnieleze what's going on? What's going on?
Ni kweli hiyo top uliovaa ni yake, lakini mimi nimekupa kwa nia nzuri, ni uvae tu.
Kwa hiyo wewe unanipa top, unajua kwamba I'm not talking to her, afu unanipa nguo yake.
Kwani kuna shida imeharibika?
Rubbish. This is rubbish.
Rubbish.
Yes, rubbish.
Wow.
Hapana, hakuna kitu kimeharibika. Sikia mama, mimi nimekupa kwa nia nzuri, uvae tu.
Nia nzuri. Unajua kwamba mimi na huyu hatupatani, alafu tena unanipa nguo yake nivae,
Sikuwa na ubaya mama, sikuwa na ubaya.
Kuwa na ubaya nini?
unamaanisha nini?
Umeazimisha, umeona unaenda kuazima ni nini lakini?
Ndio najua ni chako, ndio najua ni chako, lakini naomba basi unisamee mimi.
Unajua nini kinaendelea kati yetu?
Sikia, hamna kitu chochote kimeharibika.
Sitaki kusikia chochote. And yeah, nimevaa top yako but not because I wanted.
Mom.
Kanipa, nilikuwa sijui. Besides, sio hata nzuri kivile.
Sio nzuri, wewe ulivaa iliweje?
Ndio, nimevaa kwa sababu nijua ni ya kwake, sio ya kwako.
Mama, naomba unisamee.
Cut. Asanteni. We namba ngapi?
Ila
Okay, sawa.
yani
Maya, ongea, go straight to the point.
no, nilikuwa nahitaji yani uwachezeshe huyu na huyu hapa.
Simama pale pembeni.
Simama hapo pembeni. Mbaki nyewe wawili mcheze. Simama hapo. Hapo chini.
Chezeni hiyo hiyo sini, mnarumbana. Kwamba yule hayupo lakini hiyo nguo wewe utaanza direct kumuuliza kwa nini umevaa nguo yangu? Nani kakupa? Afu utamtaja huyo. Okay, action.
Nadia.
Hey, mama.
Kwa nini umevaa nguo yangu?
Nimevaa nguo yako kwa sababu Neila kanipa.
Kwa sababu nenda kakupa wewe ulikuwa hujui.
Yeah, kanipa na nilikuwa sijui. Mimi nimeona yes, nimeona nimeipenda, nikavaa.
Ulikuwa haujui.
Besides, nimemuuliza. She said it's hers. Unaona, nikavaa. Sasa kuna shida gani? Mimi ningejua kwako nisingevaa.
Wewe unaona hamna shida hapo, si ndio?
Nisingevaa kwa sababu unajua first of all you stink. You stink.
Okay, I think. Remove it, please.
I can't sasa nitavuaje nguo?
I need it right now.
Em, kuwa serious, nitavuaje nguo hapa?
I think. Can't you be polite?
Be polite, be polite.
Hawezi kuwa mpole.
Me and you atuongee, afu niwe polite in front of you.
Yeah, tuongee, it doesn't matter.
Excuse me?
Unaweza ukaitoa.
Ah, siwezi kutoa. Wait, nikifika home nitakutupia dustbin, you'll find it there because it stinks.
Asanteni. Nendeni wapo. Namba yako namba ngapi? Sawa.
Sogea hivyo sasa.
Changamkeni wapendwa.
Jipangeni kutokana na namba zenu. 107 jina lako?
Aisha Idi Sala.
110
Samuel Kayuni.
Samuel Amani Kayuni.
Eh.
110. 111.
John Fabian 111.
Brother, huyu hapo ni girlfriend wako, wewe wa katikati. Nini?
Katikati girlfriend wake.
Nimwambia brother wewe nani huyo ni girlfriend wako, yani wewe wa katikati, yule pale ndio girlfriend wake.
Mbaya tushachoka huko.
Nimekosea nini?
Yaani umeelewa peke yako. Mbona mimi nimemuelewa vizuri.
Eti nimekosea?
Sasa brother kasema hivi, brother, huyo ni girlfriend wako, wewe wa
Asema ukweli. Brother.
Wewe wa katikati.
katikati.
Eh.
Sawa, tuendelee.
Yaani nataka nimrecognize kwa sababu wako wawili.
Haya basi ache.
Wewe na mashida wewe.
Maya shida.
Huyo ni girlfriend wako. Lakini wewe umekuwa ukimtegemea huyu msichana. But umegundua na kuchiti na rafiki yako. Na hapo ulipofika hapo umewafumania. Lakini they are very okay. Hawa feel good. Wewe ndio una maumivu. Na huyu msichana unapotaka kuja juu kwa sababu unajihisi wewe ndio mwenye haki, yeye anakuijia juu, hata wewe anakuijia juu. Kama unataka maisha mazuri na yeye anataka maisha mazuri. Kama unataka kuhudumiwa na yeye anataka kuhudumiwa. Kwa hiyo kila mtu kwa upande wake anajiona yeye yuko sahihi. Mmenielewa? Naomba mpeane nafasi na kila mtu. Dada kaa katikati.
Huko msifike. Sogeni hapo. Umeona hiyo gundi hiyo? Ndio mwisho wenu hapo.
Sogea mbele kidogo. Sogea mbele kidogo kwenye gundi. Hivi.
Hivi huku. Haya.
Hapo hapo.
Hapo.
Kwa hiyo mnaweza mkageukiana, mkageuka hivi mkaongea. Kwa sababu huwezi kuongea unatuangalia tu sisi, lakini usigeuke sana kwa sababu kamera yenu ile pale. Okay, stand by. Stand by. Action.
Umeanza mambo yako.
Sio kwamba nimeanza.
Ni kitu gani kingine ambacho unaniona unahitaji tofauti na ile nyumba kubwa?
Salome, ni kitu gani unafanya mbele yangu Salome? Eh?
Kaka, hebu igiza vizuri bwana. Yaani muonekano wako kuwa wewe.
Usiigize, fanya.
Usiigiza, fanya.
Sawa.
Action.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Na nakuahidi sitakuja kukuacha katika maisha yangu. Kwani wewe ndio furaha yangu mimi.
Derek, umeanza mambo yako.
Salome, ni kitu gani unafanya mbele yangu? Eh? Kwa nini unatumia udhaifu wangu? Huyu ni nani kwako?
Ali, naomba nisikilize nikwambie. Hivi wewe ni kitu gani ambacho unakosa? Eh?
Salome, acha habari hizo. Tambua kwamba mimi nakupenda. Ulijui hilo?
Ila sikia brother.
Eh, wewe.
Usinionyeshe kidole. Tafadhali usinionyeshe kidole. Huyu umemoa.
Naomba mnisikilize.
Umemtolea mahari. Tena sio unakuja hapo unapayuka payuka kama mke wako. Nisikilize. Huyu ni wangu na sio wako.
Ali, nisikie nikwambie. Sawa. Kwangu wewe hukosi chochote, sawa? Nina hela. Naweza pia nikamiliki na yeye.
Lakini Salome, tambua mimi nakupenda.
Asanteni. Unaweza mkaenda.
Sasa
Kama namba zenu jinsi zilivyo. Hata kama hayupo, lakini kuna ile ambayo inaanza inaifuatia ya mwisho.
Dada, jina lako na namba yako?
Unaanza wewe 110 Mariama.
Namba 100.
Nani jina lako?
Namba
Mariamu Josia.
100.
18.
Anayefuata?
Balkis Rosha. Nani? Aba? Balkis Rosha.
Namba ngapi?
120. 126.
Medsam namba 126.
Sorry.
Medi Sama.
Sasa brother, kaa katikati.
Medi.
Na nikae kati.
Medi.
Haya.
Medi Sam. Medi Sam.
Nani?
Med Sam na?
126.
Med Sam 100.
Naam. 26.
Wewe Balkis.
Hello?
Wewe Muhabe.
The scene iko hivi.
Muhabe sio.
Doha.
Mtu wa Doha. Qatar.
Mama lakini.
Na wewe Mariam Josia.
Scene iko hivi. Huyo mkaka hapo katikati alikuwa ni boyfriend wa huyu hapa. Lakini accident tu umewakuta
Wewe ndio Medi Sama.
Naam.
Umekuta wanachiti na huyu dada mwingine huko. Sasa unajaribu kucomplain. Yeye anakuambia dini yake inaruhusu hata kuoa wake watatu. Na yeye amemwambia niko tayari. Kama wewe hautakuwa tayari basi.
Sasa mtu wangu.
Ehe. Sijui umenielewa. Kwa hiyo unajaribu kumuuliza hata rafiki yako, unahakikisha fulani. Anakuambia na mimi nataka kuwa na maisha mazuri. Kila kitu unapata wewe, wewe unajisikiaje? Tumeelewana? Kwa hiyo tunataka mpeane nafasi. Sijui umenielewa. Okay, stand by. Na mwanamume unajihesabia haki sana. Okay, stand by. Action.
Sijaona tatizo, sijaona tatizo. Mimi naona kwangu sawa kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu na dini yangu pia inaruhusu.
Sio kweli, mimi si mkeo. Ungeanza kwanza mimi kuniuliza. Ungeomba ushauri kwa sababu lazima uombe ushauri kwa mkeo kwamba je, niruhusu mke mwingine au la? Ningeweza kukuambia sitaki au nataka.
Oh, Balkis mamangu. Mara ngapi mimi nakuambia, mara ngapi mimi nakueleza juu ya huyu mwanamke, eh? Nimekwambia bwana, kuna mwanamke fulani nimempata na nataka niongeze awe mke mwenzako. Oh, kila siku hivi. Leo hii tena umenifumania unataka tena kujishusha mamangu. Sio mbaya, wote mnabidi mwelewane tu. Mama mkubwa, mama mkubwa, mama mdogo, au kuna kitu gani?
Yaani kaka wewe shoga yangu wa kunisaliti.
Shoga, mwanaume ni kitunguu.
Mwambie.
Kwa hiyo hujaona wanaume wote huko mtaani mpaka uje umchukue shemeji yako.
Kwani mimi ndo sipendi mambo mazuri?
Kwa hiyo tulivyokuwa tuna bang nini ulikuwa unaona wivu sana eh?
Sipendi kuishi vizuri. Ha? Wewe vipi?
Hapo unajua nini? Kikubwa.
Wewe ndo mwenye makosa, tena usiongee.
Kwani hapa cha ajabu ni kipi? Yaani cha ajabu ambacho nimekifanya ambacho jamii haijui ni kipi?
Umeniingilia katika mahusiano yangu na unajua kabisa niko na kila siku.
Balkis mamangu, Balkis, ngoja nikueleze kitu kimoja. Sasa ndio maana hapa mmekutana inabidi muelewane.
Yaani kwambia kitu.
Sina nyumba nyingi lakini nyumba hiyo moja nitakayokaa nitakuja kupigana hiyo.
Siwezi kukuelewa, siwezi kukuelewa. Mimi siwezi kuwa mke mwenza. Sina kasoro yoyote, naweza kupata mwanaume mzuri tu.
Kwani huyo mume wako ni dini gani?
Unanielewa?
Basi sawa.
Dini yake sinaruhusu.
Hata kama ingekuwa ni Islamic, siwezi kuolewa mke mwenza, ingekuwa Islamic iwe ni nini?
Ndio ishakuwa sasa,
Nadhani ushanielewa.
Mama mtu, Balkis mama.
amua unachokiamua.
Asante. Asanteni. Asanteni wapenzi, mnaweza kwenda. Jipangeni kulingana na namba zenu zilivyo.
122.
Mimi hapa.
Jina lako?
Johari.
Johari, 120 ngapi?
2.
Johari Harun.
Unaifuata?
120.
Namba ngapi?
122.
22.
20?
Unaitwa nani?
Aisam Hamisi.
Aisam.
Dada?
Hamisi.
Namba ngapi?
180. Sorry, nani? Agnes Nicolaus. Agnes. Agi.
Mia na ngapi?
Chief Judge.
180.
180 priority. Wewe Abdul Shabani.
Haisam.
Ndio Aisam.
Wewe
Aisam Hamisi.
180.
Kwa jina la Ai.
Ai.
Aisam Hamisi.
Ndio.
Sio Haisam.
Unalionaje je?
Mimi sijaliona nani? 180 imekatika wapi?
180.
Si huyu hapa.
Yuko wapi? Yeah, lakini mimi sina huku. Huku sina, sina maana unaona imeandikwa huku na maana
Si ndio nakuonyesha. Umesema unaitwa nani?
Nani, sorry? Agnes Nicolaus. Ayubu.
Shika.
Ah, si huyu hapa ana nani, haina shida. Yaani huyu akuja ana note down. Yes, ata note down jina lake. Si kuna majina ambayo anaandika.
Ah, kuna nyingine kakuletea hapo ilikuwa extra.
Alizitoa.
Tuendelee.
Aliziondoa?
Twende, okay, stand by.
Andika 180 jina lako mami. Agnes Nicolaus. Agnes mwandike 180.
Agnes.
Nicolaus.
Dada, hawa ni watoto wako. Huyo first born, huyo second born. Na hapo wewe ni mjamzito. Lakini hawataki kufanya kazi, hawataki shule, hawataki chochote. Yaani wenyewe wanataka kula, wafanyie kila kitu. Hawajali hata wewe uko katika hali gani. Na wana majibu mazuri tu kwao, lakini kwa sababu wewe mwenyewe ndio umewalea hivyo.
Johari.
Umezoea kuwawekea wafanyakazi kila kitu, lakini sasa hivi mambo ya hela haya yameisha. Kwa hiyo unajaribu kuja juu, lakini wao pia wanapanda juu. Tunataka kuona maumivu yako, tunataka kuona hisia zenu zinakwendaje. Okay, stand by. Action.
Mimi mama, naomba usiniulize kama rafiki yako. Tena wewe ni mwanamke. Haunioni hata hali yangu mimi mamako nikoje sasa hivi?
Ah, bana mama, ah.
Mama, umetuita uje utuambie hali yako, umetuita ili tujue tufanyeje?
Subiri, naongea kwanza na dada. Unatakiwa wewe ndio uangalie na unionee huruma, mimi ni mwanamke mwenzio.
Mama, huruma gani? Huruma gani? Kwani hapo wewe unaumwa? Kwani mimba ni ugonjwa?
Aisha.
Mimba ni ugonjwa?
Asante. Asante mwanangu.
Bwana mama, mimi sipendi bwana unakuwa unanitaita muda mwingine.
Lakini mimi najua wewe ni mwanamke. Ipo siku utakumbuka hichi ninachokiongea leo.
Ah, bwana mama, mbona unakuwa unatuita muda wote unatuitia vitu vya maana bwana.
Wow, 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 wow.
Sio muda wote unatuita unalalamika, unalalamika kitu gani?
Hey. Sister, Kim, mama. Wewe ni mzazi. Inabidi utuambie kile ulichotuitia hapa. Huu muda mimi natakiwa niende studio sasa hivi nikarekodi nyimbo.
Anaga kingine cha kutuita zaidi ya
Sawa, sawa,
Sijui.
kulalamika.
sawa.
Kila siku akituita analalamika. Mama, mimba sio ugonjwa.
Sawa. Nisikilizeni wanangu basi sawa. Najua haya ni makosa yangu mimi.
Kati. Asante.